Jambo na karibu katika kipindi cha Jitambue. Tuna dakika 30 pekee ndizo ambazo zitaweza kukufanya ukajitambua na kujikwamua kutoka hapo ulipo na kusogea kwenye hatua iliyo nyingine. Mimi ni Shabani Kanuti ninayeongoza matangazo haya, niko na ndugu yangu TR Msigwa ambaye pia ni mgunduzi wa dawa ya 4A9. Tutazungumza mengi sana yanayohusu dawa ya 4A9, lakini pia tutazungumza yale ambayo yanahusu maradhi kwa ujumla wake. Karibu na tukuhabarishe kwamba unaweza kututafuta kupitia mitandao ya kijamii kwa upande wa Facebook kwa jina la Twahibu Msigwa, lakini pia Instagram 4A9/jawabu/sahihi. Unaweza pia kupiga simu nambari 0752819047. Pia unaweza kufika Magomeni Usalama jijini Dar es Salaam, ambapo maktaba ilipo kwa ajili ya kupata uchambuzi, lakini pia ushauri, bila kusahau kuweza kujipatia dawa ya 4A9. TR Msigwa, karibu sana.
Naam.
Wewe ni mgunduzi wa dawa ya 4A9 kwa 100% kabisa. Uliwahi kupitia msukosuko ambao ukafikia hatua ukajuta kile ambacho umekigundua?
Kwa kweli sijawahi kujuta. Huo ndio ukweli. Mimi kila siku nashukuru kwa sababu nachoamini Mungu kila mtu kampa upeo wake. Na ukiliamini hilo hutogombana na watu wengi, hutoingia kwenye misukosuko mingi kwa sababu utakuwa unaona huyu anayasema haya au anafanya haya, huu ndio upeo wake. Na ukishajua upeo wake ni huo, wewe haina haja sasa kurumbana naye. Kitu kikubwa utamuepuka kwa sababu anaweza akakuletea shida ambayo ikakufanya ukose kufanya yako, ufanye yake. Kwa kinachonisaidia ni kulijua hilo, na hilo limenifanya nisiwe na migogoro na watu wengi. Ni bora kumwepuka mtu kuliko kukaa na mtu ambaye unaona kabisa hamuwezi kuelewana na hamuwezi kufikia katika lengo. Lakini changamoto kubwa niliyoipata ni vikwazo. Vikwazo ni kitu ambacho kimechelewesha kufikia katika malengo. Na vikwazo viko aina nyingi, lakini nachoweza kusema kumbe wewe unaweza kuwa hujithamini, lakini kumbe watu wanakutizama kwa mtazamo mwingine sana. Kwa hiyo watu waliokuwa wanaendelea kunivuta shati wamechelewesha kufika ninapotaka kwa muda ninaotaka. Lakini imenionyesha kuwa Mwenyezi Mungu amenipa neema kubwa, ndio maana nimeweza kuvutwa shati kwa kiasi hicho nilichovutwa. Lakini nimechukulia kama kuvutwa shati ni moja ya elimu, niweze kujua kumbe binadamu tulivyo sio ninavyodhani mimi. Tuko tofauti sana, mmoja anawaza hivi, mwingine anawaza hivi. Kwa mfano, mtu anaweza akawaza kabisa kukupoteza katika maisha kwa sababu ya kukuona tu. Siku moja nilikuwa namwalisia dereva wangu Ifakara, tulikuwa tunaendesha gari, yeye akaweka mkono kwenye shoka. Nikamwambia bwana, mimi nishawahi kutengenezewa kesi, kwa kweli haina msingi, lakini kikubwa sana ilikuwa inaonekana mimi najivuna nikiendesha kwenye gari naringa nakaa yani. Sasa unaweza ukakaa wewe kwa nia nzuri mwenyewe unapumzisha akili yako, lakini anayekutazama anakutazama kwa mtazamo tofauti. Kwa hiyo alivyojisemea Pepe Kalle, hii dunia ni ya watu. Kwa hiyo nenda taratibu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unagombana na watu kwa sababu tu ya maisha yako jinsi yalivyo. Mtu mwingine akamkera na ikawa ni moja ya sababu ya kuhatarisha maisha yako kwake, au yeye akafanya kila linalowezekana kuhatarisha maisha yangu na kadhalika. Kwa hiyo nilichogundua, mitazamo na misimamo yangu kuna watu wengi hawaipendi na wanaitumia kama ni moja ya kunitaka nipotee katika uhai wangu kwa sababu ambazo kwa kweli hazina msingi wote. Kwa hiyo inazidi ni kuendelea kuwa na tahadhari na kupanua wigo mpana katika safari ya maisha, kuwa sio wote wanakupenda na sio wote wanapenda maendeleo yako. Ndio maana si tumeibiwa hela nyingi sana. Tulikuwa tunakusudia kutengeneza mazingira ya upanuzi wa kiwanda, hela zote zimeibiwa. Kwa hiyo hivi sasa watu wa 4A9 kama vile tunaanza alifu katika harakati zetu za nini, lakini huyu alofanya hivi ni kwa nini Msigwa awe hivi, unaona? Kwa hiyo inaweza kawa nikawa na mapungufu yangu ambayo yameonekana kutokuwa makini na nini, lakini Si sababu ya mtu mwingine kukatiza ile ndoto yetu. Kwa hiyo binadamu wako katika hali ya namna hiyo. Binadamu anaweza akakuchukia pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Nilisema kama alivyosema Juma Bhalo, macho hayalaumiwi kutazama, kwa sababu wewe unaweza ukamtazama mtu kwa jicho jema na mtu mwingine akamtazama kwa jicho baya. Kwa hiyo binadamu tuko hivyo. Kwa hiyo ukilijua hilo hautopata tabu katika safari ya maisha. Utamshukuru Mungu na utamuomba Mungu akukinge na akuhifadhi ili mambo yako yaendelee. Kuna watu nimewaona ni wavivu wa kufikiri. Unaweza akajikuta anafanya kazi kwa muda anaotaka yeye, na hapa ndo inapoingia mambo, si nyota imechafuka. Nimeona leo nafungua tunaambiwa kuna mtu anasafisha nyota, labda rangi yako ya bahati ni nguo nyekundu. Sasa okay, tusafishe nyota yako iwe nzuri, ing'ae. Unaamka saa 4 asubuhi, inakusaidiaje? Lazima tujiulize. Kwa mfano, na nguo yangu ya bahati ni nyekundu, kwa hiyo nikivaa nguo nyekundu ndo mtu atanipa kazi na kazi hamna. Kwa hiyo kuna vitu fulani unaviona, unaona kabisa wa Afrika au wa Tanzania au wa Kenya au Waganda ni wavivu wa kufikiri. Na ukiwa mvivu wa kufikiri daima huwezi kutoka pale ulipo ukaenda mbele. Swala la Mungu kugawa riziki, hata imamu wetu alikuwa anatutafsiria namna huyo na riziki nyingi, wana riziki ndogo, si sababu ya kukudumaza kutofanya kazi kwa maarifa na kwa bidii na mbinu mbalimbali. Nilitoa mfano, mimi alikuja kunitembelea kijana mmoja kutoka Omani. Tokea nianze kazi Dar es Salaam, hatujafanya advertise yoyote kubwa. Ndio maana watu wengi Dar es Salaam mimi hawanijui. Wanaonijua ni wale wanaoingia kwenye mitandao hasa. Lakini bwana aliponikuta peke yangu akaniambia, bwana wewe hapo umefungwa. Mimi nilimuelewa haraka kwa sababu alitarajia nikute na watu wengi. Lakini mimi nikienda Zanzibar mimi na matangazo mengi. Zanzibar kwa siku naweza nikaongea na watu 50 mpaka 70. Kwa sababu Zanzibar niliwekeza matangazo. Ifakara nimewekeza matangazo. Kwa hiyo kule nikikaa mimi, yani toka ingia toka ingia inakuwa kubwa. Dar es Salaam nilisema Dar es Salaam ni kama vile kambi yangu ya kuongozea mapambano. Yaani sehemu na kwenda kutuliza kichwa, nifanye nini ili niweze kufikia katika ndoto. Lakini mtazamo wa mtu mwingine ukanitazama vibaya, ukatazama Msigwa atakuwa amefungwa. Na bahati nzuri elimu zile mimi nimezisoma sana, na ningekuwa napenda kuwa mganga kwa maana sijui nyota yako imechafuka, mimi ningestahiki kuitwa profesa kwa sababu ile somo nalijua kuliko ninavyojua kunywa maji na ugali, kwa sababu kilichonifanya nilitafuta ile somo na nilisome, na bahati nzuri nilipata bahati, nilikaa na waliolijua na waliolisomesha na wanaolifahamu vizuri, wakanieleza na nikaelewa. Ningeweza kufanya vitu vingi vya ajabu sana, lakini kilichonifanya nitafute elimu hii nisome ni mtu anakuja amepandisha majini, ukimpima positive. Na hii nilimpima mtoto wa marehemu dada yangu, kaja sijui nimerogwa na mwanaume kutoka Lindi sijui na nini. Kamtizama, kasahau. Siku moja nilikuwa na benzi yangu nyeupe, niko Mbagala saa 4 usiku, kupiga taa nikamwona ni mtoto wangu, nikakata ile taa. Kavaa nguo ambayo sikudhani kama mtoto wangu yule anaweza kaivaa, ambao ni mtoto wa marehemu dada yangu. Kavaa kimini, ilipokuja gari akaingia, mimi nikaifuata ile gari. Nimeifuata ile gari mpaka posta. Posta akashuka, akaingia katika yale makundi ambayo ni ya kujiuza. Basi ya kujua, mimi nikawasha gari yangu nikarudi zangu Magomeni. Tumekaa, akaolewa. Na baada ya kuolewa mara kaanza yule, kumbe aliyomuoa alikuwa na mke mwingine. Wakaanza kutishana tishana mambo ya uchawi uchawi na nini. Akaja mjomba, mimi nimerogwa sijui na nini, mara akapandisha mashetani mbele yangu. Nikamtizama, nikamwambia sawa, lakini naomba kwanza nitizame damu yako. Nikamtoboa, nikamwambia toka nje, nikaangalia, nikapiga picha positive, nikakitupa kile kipimo. Nikamsikiliza, nikamwambia sawa, mganga anataka kiasi gani? Anataka kiasi fulani. Nikampa hela, lakini nikamwita dada yake, nikamwambia bwana, nimeamua kumpa hela aende kwa mganga, lakini huyu mtoto ana tatizo hili. Kwa Kweli? Nikamwambia kweli. Kwa hiyo msiwashike watu uchawi kutokana na mazingira. Anawazuga watu sasa, anawahamisha kutoka sehemu fulani anawapeleka sehemu fulani. Huyu binti ameathirika na yeye hakuniona tu. Mimi natembeaga sana usiku, mimi sitembei mchana. Mchana huwezi kunikuta sehemu yote natembea, niko ofisini. Usiku ndo mimi natembea. Kwa mimi natembea usiku, sema siku hizi nimebanwa tu, lakini nilikuwa natembea usiku mpaka saa 7 saa 8 usiku. Mimi shughuli zangu nafanya usiku kuliko mchana. Sasa nikagundua huyu anajiuza usiku, anayemkutana naye hampimi, yeye ana shida na ile pesa. Kwa hiyo unaweza ukasema ameambukizwa, kumbe nikajua hapa kuna tatizo kubwa kwa watu kusema wamerogwa, kumbe hawakurogwa. Na zile dalili, unajua kutoelewana na mtu. Kwa mfano, umekutana na mwanamke ambaye ni mwanamke wa mtu mwingine, mkakutana, kuna ile kutishana na kuna kujiona mimi ndo na uwezo kuliko mtu mwingine. Ni sababu ya kuamini, unawezekana ikawa yule mtu kwa kuroga au vitu kama hivyo. Kwa hiyo vile vinamfanya mtu ashindwe kutizama ule wasilia. Ndio katika vipindi vilivyopita katika mahojiano yetu ya Tuongee na TR Msigwa nimesema ni vizuri sana viongozi wa dini kulinda heshima yao. Yule anayekwenda kwao kuombewa lazima wajue kwa kina anasumbuliwa na nini. Lakini wakiamini tu ni mapepo, maana siku hizi Mungu kajalia, Mungu kaleta mitume inayoshughulikia mapepo tu. Sasa hili ni jambo la ajabu, yani matatizo yanagusa watu wengi na mapepo. Kila ukisikiza huyu ana pepo, huyu anaondoa maruhani. Ruhani ni lugha ya Kiarabu, ni mahusiano ya roho mbili baina ya kiumbe fulani na kiumbe fulani. Lakini mimi natoa ruhani. Sasa kuna vitu unavisikia kwa viongozi wa dini mpaka unaokopa. Amepataje ujasiri wa kujiita yeye kiongozi wa dini wakati anachokisema hakijui wala vyovyote vile. Sasa unajua katika swala la maisha kuna mbinu nyingi za kutafuta maisha. Si ningependa kusema hivyo. Nachopenda kusema katika swali uliloniuliza, nimevutwa shati na watu wengi sana, lakini mimi na msimamo mmoja. Mimi kila kukicha lazima nimuombe Mungu. Yaani nitasahau kufanya mazoezi, nitasahau vitu vingine, lakini hata mchana saa 9 saa 10 nikikumbuka asubuhi sikumuomba Mungu, lazima nikae hata dakika 5 nimwambie Mungu nakuomba kadha kadha kadha. Hii nafikiri ndio njia pekee iliyonifanya niweze kufikia hapa nilipo. Lakini katika kazi yangu katika upande wa HIV vitisho vilikuwa vingi, lakini sasa tukikutana mezani hawana hoja, mwisho ananiambia bwana Msigwa nenda zako. Kwa hiyo hata Zanzibar kwa wale wako zangu tukikutana mezani hakuna hoja ya msingi. Unajua serikali haitaki, serikali hivi. Kwa hiyo hata mchakato nitakaoanzisha sasa ni kumuuliza waziri asotaka HIV ipate jawabu ni wewe au ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kwa hiyo ni moja ya swali ambalo nitamuuliza waziri wa afya, kwa sababu unaposema serikali haitaki unamaanisha nini? Kiongozi anaongoza serikali ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ujasiri wa kumuuliza rais huo ninao. Kwa hiyo nikimaliza mambo yangu mwezi wa 6, ninatarajia mwezi wa 7 kumtafuta waziri kwa bidii. Nikishindwa kumtafuta waziri kwa bidii, kwa maana nitakosa appointment ya kumuona, nitamtafuta rais kwa bidii kwa kupitia hata watu wake wa karibu, nimuulize kama tumevumbua dawa, dawa imesajiliwa, inaonesha ina uwezo mzuri wa kutatua matatizo haya, tunajibiwa hivi, ni nani mwingine atusaidie kama sio wewe ambaye tulikupa mamlaka ya kuliongoza taifa letu? Na kitu kinalolitafuna taifa mojawapo ni virusi vinaoleta ukimwi. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, lakini ukizama changamoto hizi hasa ni ubinafsi tu, na sidhani kama rais anaweza akamake. Unaona kwenye corona rais amesimama kwa mstari wa mbele kuhakikisha raia wake wananusurika, na leo imemjengea heshima kubwa barani Afrika kwa sababu yeye ndo pekee hakuambia watu ingieni ndani. Na leo raia wa Tanzania sidhani kama umevaa barakoa tokea tuanze kuhojiana na mimi, ni kwa sababu ya msimamo wa kiongozi wa nchi kutokana kuondoa hofu wa Tanzania na kupitia hivi vitu vyetu ambavyo wakubwa wale wamevidharau, kuona havifai, kuona hivi, lakini taifa leo liko tulivu, taifa kila mtu anafanya kazi. Niliwahi kuambia na nikwambie tena leo, mimi nilikuwa nikirudi nyumbani, mtoto wangu hofu iliyomjaa nakwambia, baba usiingie ndani bila kunawa. Tokea temperature hii ishuke, sijamsikia mwanangu ananiambia umenawa au vipi. Kwa hiyo ina maana ile hofu imemuondoka, tunaishi maisha ya kawaida pasipokuwa na misukosuko aina yoyote ile. Kwa hiyo katika safari ya maisha vitu vinatokea na tunapambana navyo na maisha yanaendelea.
Karibu tuweze kuzungumza, karibu tuweze kujitambua, karibu tuweze kufanya yaliyoshindikana yakaweza kuwezekana, kwa sababu kwa imani, lakini pia kwa matumizi sahihi ya dawa ya 4A9, bila shaka utaweza kuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa na ufahamu na utimamu wa kifikra, lakini pia na kiafya kwa ujumla wake. Niko na TR Msigwa ambaye ni mgunduzi wa dawa ya 4A9. Unaweza pia kumtafuta kupitia 0752819047, lakini pia unaweza kumtafuta kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii kwa Facebook jina ni Twahibu Msigwa na Instagram 4A9/jawabu/sahihi. Unaweza pia kumtembelea maktaba yake iliyopo Magomeni Usalama jijini Dar es Salaam kwa kuweza kuzungumza naye, lakini pia kuweza kujipatia dawa ya ufanisi katika kuongeza kinga ya mwili, lakini pia kuondosha maradhi yaliyosugu katika mwili wako. TR Msigwa, tutamatishe ngo ya pili. Mbali na baba yako mzazi ambaye alikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwezesha kufanya ugunduzi wa dawa ya 4A9, mbali na yeye, kuna mtu ambaye alikuwa kama alikuinspire, uliona kama role model wako kwamba nataka nione ndoto zangu zinatimia kama fulani au zaidi ya fulani?
Hilo kwa kweli sikuwa nalo kusema kama labda niwe kama fulani au niwe fulani, yani anipe morale ile ya kufanya kazi zaidi. Mimi mwenyewe tu katika safari ya maisha yangu nilikuwa napenda niwe na kiwanda. Yani, na ndio maana mi huwa namshukuru Rais Magufuli. Simshukuru kwa kuwa mi ni mfuasi wa chama chake au nafungamana na itikadi ya chama chake, hapana. Namshukuru kama rais ambaye anaongoza taifa lenye watu wenye imani tofauti, wenye mitazamo ya vyama tofauti, na mimi nikiwa sifungamani na itikadi ya chama. Lakini unajua mtu anapokuhamasisha na kitu ulichokiona kikubwa anakuambia si kikubwa hivyo, tafsiri yake anakupa matumaini mapya ya kufikia katika ndoto ambayo unaikusudia. Unajua watu wengi, hata mimi nilikuwa nadhani nawezaje kuwa na kiwanda kikubwa. Kumbe kiwanda ni sehemu salama ya kutengenezea kitu ambacho unakitengeneza. Kwa hiyo upeo ule umenisaidia kujijenga kifikra, kumbe naweza. Ndio maana nimetengeneza ka kiwanda kaduchu ambacho sasa kanaweza kuwa ni moja ya sababu ya kunipeleka kwenye kiwanda kikubwa. Hii inanitia moyo katika safari ya maisha yangu. Lakini mimi mwenyewe dhamira yangu ilikuwa tu kwa kutumia akili yangu, bila kukopa, bila kuomba misaada mbalimbali. Msaada naweza nikamwomba rafiki yangu, bwana labda nipe lita 10 ya mafuta, nataka kwenda sehemu fulani. Lakini sikumuomba bwana nipe mtaji ili niweze kufanya jambo fulani. Hii kitu katika maisha yangu nilikuwa naikataa, kwa sababu mtu anavyokusaidia anaweza akakupa na mawazo yake. Mawazo yake anaweza akakuongoza na anaweza akakutoa katika utaratibu wako yakakupeleka katika utaratibu mwingine. Kwa hiyo hii kitu ambayo katika maisha yangu mimi nilikuwa siipendi na sintoendelea kuipenda. Ndio maana nakwenda kidogo kidogo sana, lakini nikiwa na amani, nikiwa huru, na naamini kwa mwendo wangu huu mdogo mdogo nitafikia sehemu ile dhamira yangu itatimia. Na mimi namuomba Mungu sana asinichukue bila dhamira yangu kutimia. Ingekuwa so hii pesa ambazo tumeibiwa, tungekuwa sasa tumeshakuwa na sehemu ya kuanzia upanuzi wa kiwanda hicho na kwenda sasa katika utaratibu namna gani tunaanza kukomaza mazungumzo na nchi jirani ili kuona tunawezaje kuwa tunawauzia dawa ambazo zinaweza kuwa vizuri. Kwa mfano tulikuwa tunataka tuzalishe unga wa kutumia na uji, lakini vile vile tutengeneze maji. Nilikuwa na uwezo mzuri sana wa kufafanua maji ya mto faida yake, maji ya bahari faida yake, maji ambayo tunaita 4A9 water faida yake ni nini na kueleza. Kwa hiyo vitu vyote hivi nilikuwa nimeshaviandaa na nimeshavikatia. Kwa mfano lishe 4A9 lishe tayari, 4A9 radio tayari. Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda vizuri. Kwa hiyo umakini wa kutuangalia wanaonivuta shati ndio kidogo umenichelewesha, lakini kwa sasa hivi kila nikiamka hata vimvuli vyangu siviamini. Acha kumwamini mke wangu au mtoto wangu, kimvuli changu sikiamini kwa 100%. Kwa hiyo nazidisha umakini na nimeshukuru yametokea matatizo haya yamenifanya niendelee kuwa makini zaidi ya pale nilipokuwa. Kwa hiyo Kama Mungu atanijalia mwaka mmoja wa pili, katika swali unauliza tunatarajia kumuona Msigwa yupi? Jibu lake ndo hili nalokupa sasa, sio lile nilokuambia, ni kuhakikisha tunapanua wigo mpana wa kuzalisha dawa. Na si dawa ya TR Msigwa tu, dawa za watu wengi ambao hawana uwezo huo wa kutengeneza dawa katika kiwango kizuri. Lakini kutengeneza duka la mtandao, mtu anaweza akanunua akiwa Marekani na duka liwe maarufu kutokana na vitu vya asili katika dunia jinsi ilivyo. Kwa hiyo kama Mungu ananijalia, anakubali maombi yangu ya kunipa mwaka mmoja miwili mbele, nitahakikisha kwa uwezo wake vitu hivi vinatimia haraka, kwa sababu sioni sasa sababu ya kushindwa kwenda. Ni washukuru ambao watakubali kufanya kazi na mimi kama TV itakuwa imenifikisha kwenye jamii. Kwa hiyo tunamwomba Mungu jamii sasa mwezi wa 7 impokee TR Msigwa kwa maana ya kumsikiliza live kupitia TV na vyombo vinaweza vikafikisha taarifa kwa pamoja na sehemu yote ya Tanzania na nchi ya Tanzania. Kwa hiyo inaweza ikawa ni kufunguzi rasmi wa mlango wa 4A9 kuiteka Tanzania na dunia.
Nyakati za usajili ni nyakati ambazo zimekupitisha katika mambo mengi sana, magumu, mazito, furaha pia, vyote umeweza kukumbana navyo katika nyakati za usajili wa dawa hii ya 4A9. Unashauri nini wizara husika ili kuondoa zile changamoto mbili tatu ambazo mnakutana nazo kipindi cha usajili wa dawa hii?
Ya kuyashauri nafikiri ni mengi mpaka yatawakera wanaopokea ushauri. Bora niseme neno fupi tu, ni vizuri wizara wakati inatengeneza utaratibu wake ikajaribu kutoa nafasi pana ya wadau ili wanalotaka kufanya wadau walichangie, sio wao kuamua kwa sababu ya mamlaka yao, kuona wanachokiona wao ni sahihi na wakakipitisha na wakawalazimisha nyie mfanye kwa sababu wao wako juu. Kwa mfano wao wameshika mpini, watu wengine wameshika makali. Kuna watu wengi wanashindwa kutoa siri ya dawa zao kutokana na kutokuwa na imani, lakini kwa sababu wewe ndio umeshasema kama dawa haijasajiliwa haifanyi kazi, na ile dawa ndio moja ya safari ya maisha yangu, tafsiri yake mtu ataingia kufanya kinyongo chake. Kama mtu hana akili nzuri kusoma vizuri na kutafuta njia madhubuti ya kudhibiti, na si kama wana lugha moja ya ajabu ajabu sana, huwa mimi nawashangaa na ninawaambia wazi, mimi simfichagi mtu kusema unaweza ukachukua dawa ukaiweka kwenye mashine ikaeleza dawa hii na kitu hichi na hichi ukaijua. Si kweli. 4A9 wameshindwa. Wameshindwa mpaka wazungu kujua kama kwenye 4A9 kuna nini. Tatizo la hawa wanaopenda kuvaa tai na wanaosema sisi tuna degree, huwa wanaamini wao ndio wana akili kuliko watu wengine. Hili ni tatizo kubwa sana lililowakabili katika safari yao ya maisha. Huwa akijiona kakaa kwenye kiti kile, mnaenda pale, anawasikiliza, anawashauri kwa sababu kateuliwa, yeye basi anaamini uwezo wake wa kufikiri ndivyo. Lakini mimi nawakatalia kwa sababu wataalamu wa Korea, hakuna watu wanajua miti kama wa Korea. Korea wametengeneza mashine, acha ya mti tu, watu waongee sijui kilugha gani cha kwenu, ile mashine itaipeleka kwenye lugha yao na atajua unachoongea. Sasa hivi wewe unaota ndoto, wao wanajua ndoto uliyoota ni kitu gani na tafsiri yake. Lakini tumewapa 4A9 wamechemka kujua ni mti gani na uko sehemu gani. Nilivyoitengeneza ile dawa. Kwa hiyo kitu kibaya sana kuamini mimi nimesoma ndio nina kila kitu, ule unakuwa ni ujinga wa hali ya juu sana. Kwa hiyo nimalize ushauri wangu, ni vizuri unapotaka kufanya kitu kwa niaba ya mafanikio ya taifa, ni vizuri ukakaa kwa upana na wadau ili mkaweza kuchangia na mkapata kitu kimoja kizuri, si kushtukiza. Siku moja niliitwa hapa na marehemu Tamba, Mungu amweke mahala pema, rafiki yangu, kuna semina sasa nawaambia nyie mlioleta hii kitu, kwa nini hamwapi muda wa kutosha? Wanaleta mchangie kitu dakika 30. Sasa ni kama vile wanatafuta neno kusema tuliwashirikisha, lakini wao wana dhamira yao na mtazamo wao. Kwa hiyo tatizo la Afrika ni ile kujiona huyu ni bora, huyu sio bora. Hili ndio tatizo kubwa linalokabili sekta nyingi barani Afrika, na kutokuwa na ushirikiano wa kutosha, kwa kujiona bwana, mimi niliopewa mamlaka ndio nina uwezo mzuri na uamuzi mzuri kuliko mtu mwingine.
Na kama akikushirikisha anataka apate sababu ya kuambia watu fulani nilimshirikisha, lakini sio nadharia ya kweli kutoka ndani ya nafsi amemshirikisha mtu katika ufanisi na utatuzi wa jambo hilo ambalo wanaloendea kulifanya. Hili ndio tatizo kubwa barani Afrika.
Nini wito wako sasa kwa watafiti, lakini pia kwa wataalam wa masuala ya tiba asilia ambao wameingia katika soko wakiwa na dhana ya ulanguzi pasipo kuwa na taratibu maalum?
Unajua ni vizuri sana, nilikuja kufanyiwa mahojiano na mtu anafanya tafiti kwa shahada yake, mtu wa mfamasia. Nikamwambia kitu cha msingi, unakuja kutuuliza maswali, utengeneze kitabu chako, utengeneze upeleke. Kitu cha msingi ni dhamira. Dhamira ikiwa nzuri, Mungu hakufedheshi. Dhamira ikiwa mbaya, utafedheheka. Kwa hiyo ni vizuri sana wewe unaotenda uwe na dhamira nzuri. Ukiwa na dhamira nzuri, utaona hukwami hivyo wanavyotaka watu ukwame. Utakwama kidogo kidogo kwa mapungufu ya ufanisi wa kazi yako, lakini dhamira itakulinda na itakufikisha. Kwa hiyo mtu yote, sio kwenye 4A9 tu, sio kwenye dawa zinazotokana na miti, kitu chochote unachokifanya, dhamira yako iwe nzuri kwa kile unachokifanya. Dhamira ikiwa nzuri, mafanikio yataonekana na hautokuwa na ujanja ujanja wa kukwepa kwepa vitu, kurukaruka vitu, kwa sababu dhamira yako ni safi. Dhamira ikiwa sio safi, utakuwa na mambo ya ujanja ujanja, mara hichi mara hichi mara hichi. Kwa hiyo mafanikio yako hayatakuwa mazuri sana, kwa sababu ya dhamira yako sio rafiki.
Mtazamaji wa kipindi cha Jitambue, pasi na shaka umeweza kushiba kwa uzito kwa yale ambayo tumeyazungumza kwa siku hii ya leo. Nikushukuru sana kwa kuweza kutupa muda wako kwetu na kuweza kujifunza mawili matatu, lakini pia uchambuzi, na pia umeweza kupata kidogo historia ya 4A9 pale ambapo mtaalamu TR Msigwa wakati anaigundua, lakini pia changamoto alizozipitia, masuala ya usajili, kote tumekupitisha ili kuweza kuona namna gani ambavyo unatumia kitu ambacho kimegundulika katika nyanja iliyo sahihi tena iliyo salama na madhubuti kabisa. Nikushukuru na nikwambie tu hatuna la ziada kutoka hapa, lakini cha msingi ni kuendelea kutufuatilia katika mfululizo wa vipindi vyetu vya Jitambue. Mimi ni Shabani Kanuti, nilikuwa na TR Msigwa, ndiye mgunduzi wa 4A9. Pia unaweza kumtafuta kwa kupitia mitandao ya kijamii kwa Facebook ni Twahibu Msigwa, lakini Instagram ni 4A9/jawabu/sahihi, bila kusahau kwenye upande wa simu ni 0752819047. Lakini pia unaweza kumtembelea maktaba yake iliyopo Magomeni Usalama jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kujipatia dawa, lakini pia kupata ushauri wa matatizo yale ambayo yanakutatiza. Tukutakie siku iliyo njema hadi wakati mwingine.